Inawezekana ni mwendelezo wa mafanikio ambayo ameendelea kuyapata star wa muziki kutokea Afrika Diamond Platnumz, na hii ni baada ya rapa YG kutokea nchini Marekani kutangaza ujio wa albamu yake mpya, ambako umo ndani pia moja kati ya majina mastaa walioorodheshwa kushirikishwa kwenye baadhi ya ngoma ni pamoja na Diamond Platnumz. Sasa tarajia korabo muda wowote kutoka kwa rapa mkubwa nchini Marekani YG akiwa amemshirikisha star wa muziki kutokea Afrika Diamond Platnumz. Ngoma hii inapatikana kwenye albamu ya rapa huyo YG ambayo inaitwa Just Red Up 3 na inatarajiwa kuachiwa Ijumaa hii Agosti 16, 2024. Tovuti kubwa nchini Marekani tayari zimealifu kuwepo ama ujio wa albamu hiyo, na moja ya tovuti ambazo zimeandika kuhusiana na albamu hiyo ni pamoja na tovuti ya Complex, XXL Mag pamoja na Genius, Hot News Hip Hop na kadhalika. Lakini tayari tovuti hizo zimedokeza ujio wa albamu ya rapa YG ikiwa na majina ya mastaa wakubwa duniani waliosomeka kwenye tracklist yake kama vile Sao Sweet ambaye pia anatarajiwa kuwepo kwenye moja kati ya ngoma, yuko Ty Dolla Sign, lakini pia Diamond Platnumz, Lil Cash, yupo pia Gebo pamoja na Babyface pamoja na marapa wengine na mastaa wengine wengi kibao kwenye albamu hiyo. Albamu hii inakuja ikiwa na disc 1 pamoja na disc 2, ambapo Diamond ameshirikishwa kwenye wimbo namba 7 uitwao Street Love uliopo kwenye disc 1. Inakuwa ni mwendelezo wa albamu zake rapa YG alizozipa majina ya Just Red Up. Ya kwanza ilitoka mwaka 2011. YG ni miongoni mwa rappers wakubwa zaidi duniani kutokea nchini Marekani, ambaye nyimbo zake nyingi zimepata mafanikio makubwa kibiashara, lakini pia kutisha kwenye chart kubwa zaidi za muziki duniani zinazoaminika ikiwemo Billboard chart. YG pia amezitikisa chati hizi kwa ngoma zaidi ya 20 alizowahi kushirikishwa na zile ambazo amewahi kuzifanya mwenyewe. Wimbo kama Don't Tell Him akimshirikisha Jeremiah iliwahi kushika namba 6 kwenye chati za Billboard, lakini pia Big Bang iliwahi kushika namba 16, My Hitter pia akimshirikisha Jay-Z iliwahi kushika namba 19, Who Do You Love akimshirikisha Drake pia iliwahi kushika namba 54 kwenye chati za Billboard, pamoja na ngoma nyingine nyingi. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako nasi tutaipitia. Hii ni